Karibu Wakenya 3,000 huenda wakapoteza maisha yao mwaka huu katika ajali barabarani. Haya ni kulingana na takwimu zinazoonyesha makadirio ya watu wanaokufa kwenye ajali barabarani. Kwa mfano, mwaka jana watu 3,700 waliaga dunia ukilinganisha na mwaka 2014 ambapo Wakenya 2,907 waliaga dunia. Mwaka 2013 watu 3,218 walifariki. Na sio tu maafa. Shirika la NTSA linasema kwamba ajali barabarani humu nchini huigharimu Kenya shilingi bilioni 300 kila mwaka. Lakini mbali na takwimu pamoja na hasara, kuna sura za watu, wake kwa waume, ambao maisha yao hubadilika pindi tu wanapohusika kwenye ajali barabarani.
Nakumbuka siku ambayo niliyopata ajali ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 7 ya 2007, na nikaamka asubuhi na mapema kitu saa 10:30 usiku, juu nilikuwa nafanya kazi ya kuuza mkate na nilikuwa nafanyia Kayole Estate Nairobi. Mahali pale panaitwa Gitaru, hapo ndio gari iliingia kwa hiyo stage ya Gitaru, na hiyo gari ikaabiri mtu mmoja. Sasa vile tu dereva alianza safari kutoka kwa stage arudi kwa barabara, sijui kaa ni nini what happened, juu the last thing nilisikia tu a big bang.
Kila safari ndefu huanza kwa hatua moja, hatua ya kwanza, ya pili. Huyu ni John ambaye amejifunza kushona kofia kama njia yake ya kutafuta mkate wa kila siku na pia kukwepa fikra zinazomsakama kila uchao.
Kawa nashona at least na make income.
Unaziuza pesa ngapi?
Sasa kwa kuuza nauza kutoka 250 kwenda mbele kulingana na mahali tutasikizana na yule ananunua. At least inakumake busy, inafanya maidi zako zisitawanyike sana, inapunguza mawazo.
Tamaa yake ni kujikimu kimaisha, lakini hilo haliambatani na hali ilivyo. Shinikizo za kijamii kuhusu majukumu yake kama mwanaume zinampa tumbo joto.
Earning tulikuwa tunaani vizuri, juu niseme wakati huo nilikuwa at least na make kitu 1500 every day, juu nilikuwa distributor wa mkate. So my profit ya daily ilikuwa 1500. Hiyo ilikuwa lazima kutoka asubuhi saa hizo nitafika saa 12 mpaka kitu saa 6. Nimemake pesa zangu, alafu napitia hata Gikomba. Nilikuwa yani pilika pilika za biashara ya hustle kawaida.
Mbali na lishe ya kila siku, John anahitaji karibu shilingi 300 kila siku kununua bidhaa anazotumia kujisitiri kwa hali yake hii. Imembidi mkewe kuanza kutafuta.
Ilikuwa ngumu kuanza, ati uende ukuje kila jioni na kitu. Ilikuwa ngumu sana. Saa zingine inakaa mahali unalia peke yako. Sasa unashindwa, nitaenda, watoto wananihitaji, mzee ananihitaji, itakuwaje?
Hakuna kitu challenge kama hiyo. Unaona? Yaani kila asubuhi bibi amekuacha kwa kitanda, ametayarisha breakfast, anakuletea kwa kitanda. Unakunywa breakfast, unarudi tu kwa kitanda. Anajitayarisha, anakuambia ni wewe umebaki. Ameenda akatafuta na umebaki kwa kitanda. Uko mwanaume unajua ni something so painful. Sasa unashindwa akienda na huko nje, mawazo yake inamwambiaga niko na mwanaume, nimeolewa ama nini?
Mwaka huu pekee kati ya mwezi Januari na sasa watu 871 wamepoteza maisha yao ukilinganisha na wakati kama huu mwaka jana ambapo watu 793 walikuwa wamepoteza maisha yao. Ya kusemwa yashasemwa. Pengine swali ni je, mchango wako ni upi katika kuhakikisha usalama barabarani? Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.